Hii mambo ilikuwa mchezo mchezo, kumbe Chelsea walikuwa serious. Mimi nilikuwa nataka kuwa roast tu online ati wanataka kusign wazee. Ndio wameingia leo. Angalia Welbeck ameingia. Henderson wameingia. Sasa itakuwa sasa tukue serious. Juu sasa tukue serious juu wanaweza kuja party leader wetu. Oburu anaweza enda. Sasa tukue serious juu vile wana sign watu sasa hii. Wale wa 30 and above. Hai, it is so alarming. Chelsea wako jokes. Ati sasa experience lazima ikuwe 36 and above. Hawa wanaweza kuja party leader wetu hapana. Hawa sasa itabidi tukae macho sasa. Hawa wanaweza kuja party leader wetu. Ni mbaya.
But leader go na left. Mguu zote ni left.
Upa leo jana Oburu ni hatari. Uliona venye anajuggle mpira?
Oburu
Na hiyo clip nimeona nani ako nayo.
Oburu anakuja Chelsea kufanya nini?
Xabi Alonso ako na hiyo clip ya Oburu.
Bwana, acha kuharibu jina ya Chelsea. Wewe.
Party leader wetu mazee kwa mazee na wanaweza enda anytime mazee Chelsea.
Henderson to Chelsea, here we go. Yani hata Welbeck amefika, Welbeck hajatoa bag kwa mgongo. Henderson ashamfuata Henderson tena. Henderson ashakuja Chelsea tena. Hello. Yani Chelsea mtasaini kila mtu. Sasa niulize Chelsea mnataka nini next season? Premier League peke yake. Premier League peke yake mmesha sign kila mtu. Mko na striker tano. 5 strikers Premier League. Hey, Henderson to Chelsea, here we go. Anyway, asubuhi imekuwa kijana Welbeck, kijana wa 35 years, kijana mdogo. Sasa imekuwa kijana mdogo amefuata Henderson. Kidogo nimengoja shaka, ni sawa tu. Xabi Alonso kambi ya wanajeshi. Hey, kambi ya wanajeshi kweli. Ah, shida.
Sasa wanasemaga ati we love talking about history. Hiyo history yetu iko wapi? Si muunde.
Kevin Masagara.
Yes.
Chelsea has confirmed the signings of Jordan Henderson and Danny Welbeck on a 2-year contract deal. Unafeel aje?
Unajua hii dressing room ya Chelsea mazee, kuna watu watakuwa wanaongea in 2 years time ama 1 year time. Kuna watu watakuwa wanaongea juu kuzeeka na wanaposiwa na experience.
Sema kwa uzeni.
Hapa sasa nikwambie kitu. Sasa hii ndio season sasa tutakuwa tunachekelea Chelsea vizuri. Tutawachekelea vizuri.
Sema ulisema Chelsea wana experienced players.
Bro, nani alisema? Hata kama ni experience bro. Lazima wewe huyo Anderson ako na mjukuu wake. Mtoto wake alijaa juzi. Ako na mjukuu. Ndio anacheza Chelsea.
Are you talking because Welbeck was a Man United player?
Bro, Welbeck amefanya vitu mingi. Vitu amefanya Man U hata kufanya Arsenal na kufanya Chelsea.
Oh, umesema kuna kitu alibeba.
So But najua kwa nini wamesign huyo Welbeck.
sio kitu tu.
Ah, amewarunda mabao basi. Amewanyuka.
Bao nane.
Bao nane. Amewanyuka kila season.
Sema Welbeck akiona Chelsea.
Hey, anasema tu hii ni 6 points. Home and away, so wanafanya home and away. So at least wamejaribu. Wameleta at least experience. But ni old. Ile ni old school. But watajaribu jaribu na watanijua sasa ni Sabi mimi sijaona bao game ya Sabi bado. We are
Hata ile 6-4 hukuona ile 10 goals.
Bro, Bro, 6-4, 10 goals ilikuwa tu ya kusalimiana Chelsea, yani we collab the number 10 they finished last season. And we love the consistency. Yes.
Unafanya kwa Chelsea?
Ah, kina mimi hapa Chelsea mazee mjibambe mazee. As time goes. Tunajua vizuri ligi na nataka kuanza. Na kelele bado itakuwa. Kila weekend tutakuwa tunakula nono. Sasa hii walisema ati wacheze games, ati wacheze games mingi. Bro. Chelsea ni Chelsea tu. Chelsea ni Ochelo tu. Tutakanyaga kama
The Sky Sports has confirmed that Vinicius Junior is going to remain at Real Madrid.
Yes.
Una feel aje?
Na feel poa. Cause that is hiyo ni kitu kila mtu alikuwa anajua litafanyika. Jo Arsenal they love, we are eyeing. Arsenal wanapiga macho We are exploring a move.
They are exploring.
We are eyeing a move. We are bro. Huko hata pesa na Arsenal wamenunua mtu wa 160 and above. Ah, wamenunua wapi?
Kama Premier League record hata sio 160. Sasa walinunua lini?
Wamenunua wapi? Eh? Na umeona player mgani wa Arsenal anaenda ameenda Real? Kama wanafanya biashara, umeona player mgani wa Arsenal ameenda Real?
Lakini nimeona wa Real akikuja Arsenal.
Si ndio nasema wa Real wanakuja Arsenal ndio, lakini wa Arsenal mgani kama hakuna player mzuri Real inatakaga Arsenal. Sasa hao ndio wataka the best player waleta Arsenal. Bro.
Si Emmanuel Adebayor alikuwa Arsenal na akacheza Real.
Akacheza Real, alikuwa Arsenal akacheza Real wapi?
Si ndio?
Alifanya nini?
Guys, Adebayor alicheza Real.
Ah, huyo Arsenal hakuna kitu hapo. Sasa hii hata sasa kuna players. Umesikia Real ikiai player wao? Au ndio wana high player. Alafu hawezi lipa 500,000 bro. Kwani ni Haaland? Hawezi lipa hiyo pesa. Na tumesikia raha, tumesikia hiyo sio.
Si ulikuwa unalia hapa unataka kusema asijaribu.
Akijaribu wangetuumiza.
Juu hatutaki Hatutaki player kama huyo aende haribu career yake Arsenal.
Lakini hajajaribu.
Bro, unajua timu iko na mentality ya Champions League nini nini, hata kama ulichukua 19 bro, hata kuna siku Nottingham walichukua 1979, waliweka kikombe yao bado iko safi na ime
Wasema wakiona Arsenal wanaiweka hapo.
Sasa wanasemanga ati we love talking about history. Hiyo history yetu iko wapi?
Gani?
Si muunde. Si hata Nottingham waliunda yao na wako na jambo.
Utaambia jamaa juu wamesign tu Tzolis na Meslier peke yake.
Ah, sasa sirinkilio Arsenal uzuri hawezi piga beba hii kitu back to back, bro. They can't retain this Premier League, but the pressure is too much. Arteta amenyamba nyamba 3 season, bro. Hata hii season venye amepata Man City, njoo hata nikwambie. Sisi mafans tulikuwa na force Man City bebe hii kitu, Man City hawako wanataka kubeba. Ndio maana akapata hii nafasi. Bro, ingekuwa ni sisi tuko na Arsenal. Bro, hawangepata kitu. Hata wanajua. Hata wanajua bro, hao watu walikuwa wanatetemeka kila game ni hivi tu. Games isha jamani, wako 1-0. Games isha jamani. Ding, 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 ding. Sasa hii rules zimekuja kwa Premier League. Zile rules itauma Arsenal.
Sema uki waste time kidogo.
Hakuna kunyonga goalkeeper, itauma Arsenal.
Kunyonga.
Ile itakuwa drrrr, drrrr. Toa hiyo bao. Hii ingine.
Pea huyo jamaa red card.
Pea jamaa red card. Oh, sijui nini. Hai bwana, venye wana wasting saa zingine time. Hujaiona venye wana waste time ati wakombo 1-0 kama Vibaya, vibaya mazee anaweza kaa mpira ati anajifanya tiaoni.
Raya na waste time sana. Raya.
Kwanza anaipiga iende nje, anajifanya tiaoni. Wewe itakaa mbaya kwa
Sasa hii akiwaste kidogo Gyökeres anaambiwa kaa nje kidogo.
Nje kidogo, kaa nje kidogo, kaa nje kidogo.
Utawaambiaje mafans wa Arsenal?
Ile hiyo mpira inapewa opponent.
Utawaambiaje mafans wa Arsenal?
Ah, kama kawaida mazee Arsenal ikibebanga ligi
Umesema ni
chonjo. Arsenal ikibebanga ligi next inakuwa the great Manchester United. Na tupatane, itakuwa mbaya au tutapiga vibaya sana.
Baba Brayo to Chelsea, here we go. Na nilijua tu Chelsea. Mko na test ya wazae. Kwani kuuliza Chelsea siku hizi mmekuwa Red Cross. Mnasaidia wazae, watu wajiwezi, the old people. Na nikiwaambia Chelsea ni kambi ya wanajeshi mko mnasikiza. Xabi Alonso ni commander in chief. Sasa huyu ni retired commando. Huyu Welbeck 35 years, si mtu retired commando. Haya, Henderson 37, sijui 30 Xhaka.
My lord.
Xabi Alonso, umefungua kambi ya kusaidia watu. Wazee, mimi nilete kukaa yangu pia ama ni aje? Anyway, congratulations Chelsea. Mmesign mzae 35 years. Sasa nikuulize Welbeck, Maguire akukanyaga. Wewe ni mzae. If Dalot step on you, Yoro akukanyaga. Unajua wamezoea kutufunga Welbeck. Kwanza Welbeck amezoea kutufunga sana Manchester United and you are not going to accept that. This season ukitufunga it's me and you. Welbeck, tafadhali, I'm not your enemy. Unajua adui yako Welbeck, you're coming to Chelsea. Know your enemy. I'm not your enemy. Manchester United. Na wewe Xabi Alonso una sign aje kila mtu? Delap kwa hapo, ni Delap. You can say uoni Delap atakusaidia? You can't see Delap will help you. Why go for Welbeck? You can't see uko na Jackson. Hata hujauza Jackson. Hujaangalia hata hapo mbele uko na Joao Pedro. Ameshapiga hat-trick jana. Umeshakimbilia Welbeck. Sign kila mtu. Sign kambi ya wanajeshi. Sign. Mtaka wazee mnafukuza Garnacho. Lakini naona Welbeck akifunga bao mingi kushinda striker fulani next season pale Premier League. Ebu niambie. Ni nani unaona Welbeck atamshinda mabao? Kuna striker fulani. Hebu niambie kwa comment section. Shida.
Breaking news, Jordan Henderson to Chelsea is a here we go. And his contract with Brentford has been terminated. He's joining Chelsea as a free agent and he's going to sign for 2 years at Chelsea. Yeah, welcome to Chelsea, Jordan Henderson. This guy. But anyway, welcome to Chelsea, Henderson. They said we need experienced players. And yeah, we do need experienced player. Welcome to Chelsea.
Awurade hu mmɔbɔ o. Wagye fa bi ntumi nanso. Awurade hu mmɔbɔ o. Wagye fa bi ntumi nanso.
Ai bwana, watu wangu bwana, hapana, tumekaa tena sana. Mascout zetu bwana wafanye kazi bwana, hapana. Angalia vile Chelsea walali tena na wewe wanataka kuchukua Welbeck.
Wanataka kuchukua Welbeck kutoka Brighton. Si tumenyamaza sasa, tunataka experience striker. Si lazima tuchukue Welbeck, hapana. Si lazima ikuwe Welbeck. Lazima tunataka one experience backup striker. Juu tunajua Zirkzee. Zirkzee hawezi tusaidia sasa. Zirkzee anaenda kwenye anaenda. Tutafute mwenye anasaidia na kijana wetu mazee, anaitwa Brock Lesnar. Brock Lesnar anaitwa kijana anaitwa nani? Huyu Sesko, Benjamin Sesko. Bwana tutafute bwana, hapana. Tumelala sana number 6 tunafaa tutafute. Number 6 tunapata typical number 6. Left back tunafaa tutafute. Hapo 4-5 mmoja tunafaa tutafute. Hapana bwana, tuko na watu wengi tunafaa tutafute bwana. Maplayers kama watatu ama wanne. Tumalize signing ndio tubebe kikombe yetu. Juu tunajua vizuri hii season. Hii season. Ai, kikombe. Hiyo inatutafuta. Sisi lazima tutafute kikombe. Lazima itutafute bwana. Ai.
Wakati Chelsea ilikuwa ina sign watoto wadogo, mlilalamika. Sasa hii Chelsea ina sign baba zao pia bado mnalalamika. Kwani shida yenu ni nini? Kuna pesa yenu Chelsea inatumia pahali? Achani Chelsea spend venye nataka. Na nataka kuambia mafans wa Chelsea hivi. Hata Thiago Silva tulimbuy akiwa na 36 years na tulibeba na yeye UEFA na yeye ndiye alikuwa one of the best defenders of that time. So mi nashangaa sana watu wanasema oh, sijui Anderson ni mzee, sijui Welbeck ni mzee. Huyo Welbeck wenye wanaongelea last season alikuwa na 13 goals, alikuwa mbele ya kina Cunha, Amad Diallo, akina Martinelli, Saka, sijui Starboy, wote aliwashinda na mabao. Huyo Anderson mwenye wanaongelea aliitwa national team akiwa na injury. So mrelax, acheni Chelsea ifanye vitu inataka, hamtatupanga. Lakini kukua world champion ni ngumu hivi, yaani kila kitu unaongelewa tu.
Fabrizio from Kenya. Breaking news, Danny Welbeck to Chelsea is a here we go. Agreement sealed between these two clubs and one player sided. And of course, this player will be at Chelsea up to 2028, signed for 2 years. Medicals will be ongoing. Anyway, guys, I oppose whatever you guys are saying that Chelsea has signed an old player. I agree with you, he's an old player, but an experienced player. As you can look, Danny Welbeck from Brighton, Hove and Albion last season had 38 appearances and he had 13 goals, which are non-penalties, and 1 assist. So this is a good backup plan for Chelsea. Welcome to Chelsea, Danny Welbeck.
Welbeck. Papa Welbeck, sio ni Welbeck. Eh? Sio ni Welbeck. Hajasainiwa na ashajipanga. Si huyu ni Welbeck huyu? Hey, ango Welbeck ako ready. Hey. Na ndio nikiwaambia Chelsea ni kambi ya wanajeshi hamsikii. Chelsea ni kambi ya wanajeshi na Xabi Alonso ndio commander in chief. Sasa nikuulize squad anataka Xhaka, wazee Xhaka, Welbeck, Henderson, 37 years old. Hao watu wote nikuulize swali, hao si retired forces commando? Sio retired commando wanataka kujaza namba hapo pale kwa Xabi Alonso. Hapo ni kambi ya wanajeshi, hapo hakuna kazi. Lakini hapo wameplan nini hawa? Chelsea nanyi mmeplan nini next season? Mmeanza kutuzia kwa uoga. Tumeanza kuingia kwa uoga kidogo. Sisi kama Manchester United tunaogopa. Hawa Chelsea squad yao imekaa mbaya sana. Bana wanataka kubeba ligi ama shida nini? Eh? Lakini hata haijanileta hapa. Kitu imenileta hapa leo. Hey, ni hadi Chelsea leo mko na game. Na Chelsea mnacheza na Western, timu ya Western kwetu. Leo mko na game, mlikuwa mnasema oh, Manchester friendly friendly. Sasa leo mko na game. Mnacheza na Western, Western Sydney. Sasa usipopiga mtu tano, ulikuwa unatuongelea Rex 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 Sam. Tukalipisha na tano. Wewe piga leo mtu tano. Na Xabi Alonso wako tunataka sasa kuona. Eh? Wacha leo tuone. Leo sitaongelea Arsenal. Shida.
Guys, kusign players ni mzuri lakini Chelsea wamesign mpaka village elders guys. Anderson ako 36 years old. Huh? Aya, ukiangalia nani? Ukiangalia kijana kama nini? Kijana kama Welbeck 35 years old. Guys, msiseme ati Ronaldo ako 41 na Messi ako 39. Those are two different players guys. But in EPL right now, Chelsea are signing anything guys. Mpaka Anderson nasikia kuna mjukuu wake. Anderson ako na mjukuu. Ai. This is serious maze. Welbeck alikuwa Arsenal, amekuwa Man U, amekuwa wapi? Tena ndio amerudi kwa Chelsea. Yaani amefanya kila kitu huko, amezunguka zunguka zunguka ndio anakuja Chelsea. Alafu nataka kusema ati Xabi Alonso is cooking. Ai. Hawa ni kidede, ni makide ni
Videde ama kidede.
Mafans wa timu zingine wanatucheka ati oh, Welbeck sijui nini. Welbeck alimaliza na 13 goals. More than Saka, more than Martinelli, more than Havertz, more than Diallo, more than Cunha.
Vibes.
Yes.
Chelsea confirmed the signing of Danny Welbeck and Jordan Henderson on a 2-year contract respectively. How do you feel about these two signings?
Ah, mi niko na furaha. At least tumepata vitu zinaitwa experience. Dressing room yetu ilikuwa ina miss hiyo experience sana. Unajua kitambo mazee red card, kukosana dressing room. But at least wale wamekuja, alafu ukiangalia hata Henderson ni free. Wametuletea kitu. Wewe ukiona Tuchel Acha nianze na Henderson.
Anza na huyo Henderson sasa.
Ukiona Tuchel aliita Henderson national team na kaacha kina Wharton, ujue aliona kitu. Ha? Alafu ya Welbeck kitu fani. Wa mafans wa timu zingine wanatucheka ati oh, Welbeck sijui nini. Welbeck alimaliza na 13 goals. More than Saka, more than Martinelli, more than Havertz, more than Diallo, more than Cunha. Niendelee?
Endelea baba.
Ni wengi.
Show ni yako leo, endelea.
List ni kubwa sana. So hata Welbeck akikuja, na Welbeck ashaambiwa anakuja kama backup striker, hata yeye anajua. So it's not bad kama Welbeck atakuwa kama backup striker juu Pedro ndiye ataanza. It's okay.
Starting with Welbeck. Kuna lot of strikers pale. Nicolas Jackson ako pale, Delap ako pale, kuna kijana fulani fulani juzi sijui Pat Five ama what.
Five, yeah.
Whatever huyo pia alifunga bao. Nani anafaa kuwa released hapa sasa hivi?
Sasa ngoja nikupangie kikosi. Unaona Joao Pedro? Huyo ndio starter. Huyo ni starter wa EPL. Akitoka substitute ni Welbeck anaingia na zake mbili.
EPL.
Joao Pedro anatoka na zake tatu EPL, alafu Welbeck anakuja na zake ngapi? Mbili.
Hapo EPL bado.
Hapo EPL bado. Tukienda FA. FA sasa kuna striker moja hujataja, Emegha. Kuna Emegha.
Emegha.
Emegha ni wa FA. Anacheza FA full time. Alafu Satpaev kikombe yake tunamwachia ni Carabao. Delap. Delap ni wa mazoezi. Jackson ni player wa Aston Villa sasa.
Hapo kwa Jordan Henderson. Hapo katikati bado kuna Moises, akina Moises
Katikati pia wako wengi. Tunaanza na Moises Caicedo, anaanza na Enzo hapo. Hapo katikati. Alafu kuna nani, Essugo anaingia kama sub. Na nini, Henderson anaingia kama sub ya Caicedo. Sisi tushamaliza mchezo hapo.
Sema ni hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Mwendo mshamaliza.
Hapo katikati Lavia akipona yeye atakuja game moja moja dakika 3.
What do you think has been the inspiration behind Chelsea signing these old players?
I think ni nani, ni inspiration imeletwa na hiyo discipline ya dressing room. Dressing room ilikuwa inasumbuliwa sana. Ukipata Enzo anakasirika, unapata mtu tu anakuja kwa media anasema
Umesema Garnacho ametoka mahali ametoka amekuja kuharibu.
Garnacho hata venye amekuwa hapo. Hata I wish sasa angekuwa juu angetulizwa. Unaona hapo vijana ni wadogo sana. So at least tulete hiyo signing young players sana. Imefanya dressing room inasumbuana nini, discipline kwa uwanja, red card. But at least hizo experience imekuja. I think hiyo ndio imefanya wakaleta experience na I'm very happy.
With all these signings Chelsea imefanya mpaka Morgan Rogers.
Yes.
What do you think is the best transfer Chelsea imefanya?
Hiyo ya Morgan Rogers. Because hiyo kuna watu mpaka sasa wanatafuta therapy na wapati. Hiyo ya Morgan Rogers ndio ilinibamba. Tulite hadi alipangwa kwa kikosi venye watashanda yeye na Gyökeres. Lakini wapi?
Sema wata unlock, atakuja kwa unlock Gyökeres.
Na Ilibamba juu ilikuwa hijack. Hijack. Unajua hijack. So I'm very happy hiyo ya Morgan Rogers. I think atashine. I think ata perform.
With all these signings, what message do you have to the Chelsea fans?
Ah, ma Chelsea fans hii kitu naweza ambia watulie, wabuy jezi. Jezi kwa wingi pale Rovin Sports Arena, wabuy jezi kubuy. Juu next season tunabeba kikombe na tukibeba kikombe hii Kenya tutakuwa tunaweka lockdown some parts. Sasa mafans wa Chelsea ndio itakuwa wanatembea tembea. So kama una jezi sasa unajua tutakuchanganya na watu wengine. Itakaa mbaya design.
Breaking rumors. Nottingham Forest is interested in Liam Delap. Yeah, take him. I'm so tired of this guy. There's nothing Liam Delap will ever do at Chelsea that will ever convince me that he's a player. There's nothing, there's no part of me that will ever love Liam Delap. And also, Napoli is making a move to sign Benoit Badiashile. As I said, they are breaking rumors. So, Napoli might take Benoit Badiashile, and also Nottingham Forest might take Liam Delap. We prayed for days like this. Please, Napoli, offload Badiashile for us. Nottingham Forest, Liam Delap is the best striker. The best of all. Guys, I don't get the idea of Nicolas Jackson going to Aston Villa. There's rumors that Nicolas Jackson might go to Aston Villa. But I better have Nicolas Jackson than have Liam Delap. That guy is not even a player. That is a farmer. I honestly hate that guy.
You all know I hate that guy and I will still hate him. As long as he is at Chelsea, I will hate him. But once he leaves Chelsea, I will love him, definitely.
Tuambia Chelsea inakuanga timu kubwa. Chelsea inakuanga timu kubwa. Jordan Henderson, Jordan Henderson, Danny Welbeck wameingia darajani bana, wameingia darajani. Ni mbaya next season, ni mbaya next season. Mnasema tuna sign wazee, ni wetu. Kumbuka huyo mzee Danny Welbeck alifunga mabao mingi kuliko Mbeumo, akafunga mabao mingi kuliko Cunha, akafunga mabao mingi kuliko mtoto Amad. Ni mbaya, sisi hatuwezi sikiza, sisi hatuwezi wasikiza. Timu si yenu, timu ni yetu, timu ni yetu, na itakaa mbaya next season, itakaa mbaya next season. Rio Ferdinand, defender wa kitambo wa Manchester, alijaribu kuconfuse Danny Welbeck ai asiingie timu kubwa Chelsea. Danny Welbeck akasema mi naingia timu kubwa Chelsea, naingia timu kubwa Chelsea. Ni mbaya wewe, mjipange next season, itakaa mbaya. I'm out.
Ala, kwani next season Chelsea wanacheza UEFA? Xabi Alonso unataka Welbeck wa nini? Si next season kikombe moja ndio tulikuwa tunataka Premier League. Sasa sasa tuko na mastriker wanne. Kuna Joao Pedro, kuna Emegha, Welbeck anakuja na Delap pako. Joao Pedro akicheza ligi, Welbeck anacheza FA, Carabao Emegha anacheza, Delap ni wa mazoezi. Hey, Chelsea we Xabi Alonso si unataka kutuua na furaha wewe? Anyway, watu wangu, niulize tu swali moja. Next season tukibeba vikombe tatu, kutakuwa na shida kweli? Itakuwa tumekosea mtu? Next season tukienda na vikombe hizo tatu zenye mmeacha England mkienda kucheza UEFA, itakuwa tumekosea mtu kweli? Anyway guys, mazee muende hapo kwa hiyo link yangu, kuna channel hapo, WhatsApp channel huwa naekelea magames. Ni mbaya watu wangu.
Uvumi unaovuma ama habari za hivi punde za jitajita, ukipenda breaking rumors, ni kwamba timu ya Arsenal inavutiwa kwa ukaribu sana na mchezaji wa timu ya Uingereza ya Chelsea, beki wa soka ambaye ni Tosin Adarabioyo. Guys, I told you. The transfer market haiwezi isha kama Chelsea na Arsenali hawajafanya business. Transfer market yenye Chelsea haijauzia Arsenali na haijanunua kwa Brighton bado si transfer market. Walete huo Danny Welbeck alafu sisi tuwapee Tosin. Ni rumors tu guys, but they're just rumors. But I just hope hizo rumors zitakuwa true. Wanataka Tosin. Walai walai walai, alafu tuwape na Delap. Delap ana unlock Tosin manze. Si hata nyinyi mmeona Tosin venye alicheza game ya jana vizuri. Anyway, nilikuwa tunawapea breaking news, sina ubaya na mwende mfanye uchunguzi muone Arsenal. Arsenal is interested in Tosin Adarabioyo.
Como ve, back it up, back it up.